Vilio vya wananchi. Zaidi zaidi nitoe pole kwa yaliyotokea Oktoba 29, 2025 kwa ndugu zetu kuuawa kwa risasi za moto. Sisi Chadema tunalaani vikali tukio hili na tunataka uwajibikaji. Nchi hii kuandamana kupinga uchaguzi usio huru na haki sio kosa, lakini eti hukumu yake imekuwa ni kifo. Hii sio sahihi. Wenyewe walishatuambia wanashinda kwa mabao ya mkono. Wametumia mabao ya mkono mara ngapi? Alafu wananchi mna react kupinga mabao ya mkono, mnauawa. How come? Na walegee. Mheshimiwa Lissu akadai uchaguzi huru na haki, akasema the only option ni kwenda kuboresha sheria zetu za uchaguzi ili tuwape fursa wananchi ya kuweza kuchagua viongozi wao kupitia sanduku la kura kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini leo Mheshimiwa Lissu akaambiwa yeye ni muhaini na yupo gerezani zaidi ya siku 365 na robo. Sisi leo tunasema free Lissu. Nyinyi wananchi wa Tanzania ndio Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Eti nyinyi sisi ndio tumemshtaki Lissu. Maana kesi yake ni jamhuri, ni uhaini versus Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii iko sawa sawa? Tuambizane sisi hapa. Wanatania? Tuambizane sisi hapa leo. Sisi si ndio tumemshtaki Lissu? Lissu anakosa gani? Katukosea nini sisi? Kwa hiyo tumwambie DPP afanye nini? Afute kesi, amlete Lissu uraiani. Tuendelee na mapambano ya kupambania Tanzania yetu. Ama sivyo? Ndugu zangu wa Tanzania, Mwalimu Nyerere alishawahi kutuonya kuhusu hili swala la katiba. Alisema kwa katiba hii iliyopo, akitaka kuwa dikteta anakuwa, na hakuna mtu wa kumzuia na wa kumfanya lolote. Mwalimu Nyerere angeweza kumwachia mwanae hii nchi, tusingemfanya lolote, lakini hakutaka udikteta. Na by then kulikuwa kuna chama kimoja, ndio na hapana, kura ya ndio na angeweza kufanya hivyo na angefanya, lakini hakutaka kuwa dikteta. Leo hii tunajiita nchi ya kidemokrasia yenye vyama vingi, lakini bado wananchi hawapewi fursa ya kuchagua kupitia sanduku la kura viongozi wao. Kwa nini? Tujiulize wote hapa, kwa nini? Sasa basi, mzizi wa fitina wa haya mambo yote ya ufisadi, nchi kukosa maji, ajira kwa vijana, kukosa dawa hospitalini, tunakufa kwa kukosa matibabu, makazi duni, kutekana tekana pasipo sababu, kubambikiana kesi za uongo, ni katiba mpya. Katiba na si bora katiba tu, katiba itakayowafanya wawajibike na kuwajibika kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi. Hebu imagine leo hii katiba yetu ingekuwa inahoji matokeo ya rais mahakamani, mpaka sasa hivi tungekuwa tuna rais.
Ingekuwa inawajibisha tume ya uchaguzi, tungekuwa tunamuhoji yule nani wa tume yule, kwamba haya matokeo umepata wapi? Tuambie sisi wa Tanzania. Leo hii IGP angekuwa anahojiwa, hebu tuambie nani alimuua mzee Ali Kibao? Nani alimpiga risasi Lissu? Tuambie. Na nani tuambie nani Kinasoka na wenzake wako wapi? Wanafanya haya yote kwa sababu wanajua hakuna uwajibikaji, katiba imewaruhusu wafanye hivyo. Kwa hiyo tunataka katiba mpya. Haya mambo ya kutekana tekana, ufisadi na nini yakome. Tuwajibike kwa mujibu wa sheria, na nyinyi wananchi mpate fursa ya kuchagua wananchi wenu kupitia sanduku la kura. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninaomba niachie maiki kwa katibu wa kanda aendelee na itifaki.
Asante sana. Watu wa Dodoma wanamhitaji Tundu Lissu. Kwa hiyo ni jukumu letu wa Tanzania tuungane. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Brenda aweze kuendelea na itifaki. Karibu.